So hello guys, mambo vipi na kuaje ya another day, another video. So hapo hivyo nilikuwa kwa taxi, nimetoka job, nimechoka yangu yote, nikasema acha nipitie kwa rafiki yangu hapo hivyo alikuwa hosi, nipite nione kwa watu wenye wako huko wanajua nini kenye naongelea. So nikapita hapo hivyo nikasorora sorora, nikaona ni mandhari imetii, alafu hiyo ni highway wadau. Waangalia vile huku kuko developed. Mapolitician wetu wanatuangusha. Hizo ndio vitu wangekuwa wanabambana kufanya huko makwetu pia, lakini tuko tuna mapolitician mambwakini tu ambao wanajali tu matumbo zao. So angalia huku watu wanafanya kazi, huku watu wanafanya kazi, yani kazi, unaona mtu akikwambia manzee huku kuko developed ni ukweli, sio chocha. Si ni sisi tu ndio tuko tuna watu wa kina Makasongo hapo wenye wanatuangusha nchi yetu, wanarudisha nchi zetu nyuma, unaona. So hapo hivi nikapita pita hapo teketeke, nikaingia hapo hivyo, nikasema why not nisichukue video, at least naweza kuja hapa hivi nikwambie na sio chocha. Ya nikachukua video hapo hivyo, nikaambia taxi manze kidogo kidogo nichukue video hapo hivyo, akakubali akasema haina noma. So nikakuwa nachukua video pole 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 pole, sisi ndio hao tukaenda yapo, tukafika hapo hivyo, tukapita hapo hivyo makona machomchomo hapo hivyo tukaingia. So mi siwezi kuwachocha ati sijui ati sasa tuanze kusugarcoat vitu ati sijui ati nchi yetu iko mbele. No, si tuko nyuma kama Afrika, kama Wakenya ama sijui wa nani, tuko nyuma. Unaona, hizi ndio vitu at least mapolitician wetu wangekuwa wanafanya. Unaona, wangekuwa na focus na kujenga nchi. But since ni kama tu wamejali tu matumbo zao, wanakuanga tu wanachukua pesa kwenda kwa sasa hapo hivyo kuanzia penye nimeanzia video mpaka hapa hivi, hiyo ni hosi tu ya watoto, yaani ina deal tu na watoto peke yake. Kama mtoto wako amevunjika, ana saratani, ana nini, yani magonjwa yote hapa ndo wanatibia hapo magonjwa ya watoto peke yake. Hiyo ni section ya watoto peke yake, si ati nini. Na angalia ukubwa ya hiyo hospitali, uangalie tu, hiyo ni parking peke yake. Imagine hapo nje, hizo ni parking, unaona? Jo, mapolitician wetu wanatuangusha jo. Hizi ndio vitu wangekuwa wanang'ang'ana kutujengea Kenya, eh? Wanatujengea nchi yetu, lakini ni wao ni watoto wameamua tu kufanya mambo yao tu venye wanataka, si ndio? Wanatuangusha. So unaona sasa hapa hivi, hiyo penye nimekuonyesha hapo yote, penye unaona tu hapo yote, hiyo ni uwanja ya hosi peke yake, unaona? Na unaweza ona tu venye vitu viko, yani watu wamejipanga, watu wamejipanga jo, watu wamejipanga, si eti nini. So mwangalie mandhari alafu mi sichukii nchi yangu, but angalia tu hivi hawa mapoliticians.